Ah, yaani kumekauka mwanangu, hata sijui nitapata mchongo wapi. Yaani nikapata mchongo hivi, at least nitakuwa nimesave mambo mengine. Nikaukiwa kweli. Ah.
Ah, mwanangu Jay. Poa.
Naam. Ah, fiti bro, vipi?
Safi.
Niambie Rasho.
Kule unasema kwa mwenyewe?
Kwa mwenyewe bro, Nimetulia tu hapa.
Basi cheki. Cheki mtu wangu.
Eh,
Kwa kuna mchongo nimeuseti, lakini unataka watu wawili.
Mchongo sio?
Eh, kwa free ama?
Ah, Niko free mwanangu, mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo hapa, yaani kumekauka bro.
Basi cheki panga tu kwa hiyo mchongo.
Itajipanga?
Ah.
Safi mwanangu. Mbona haraka tu?
Tayari sio?
Tayari mwanangu.
Twende kwa chape dili sharp.
Fiti.
Samahani. Mambo zenu?
Poa poa.
Samahani, nilikuwa nawazungumzia nje ya stage.
Njia ya stage. Hata umekosea kidogo tu sister. Kwa zunguka na hapa tayari unaingia hivi. Hiyo ndio njia ya stage.
Okay, asante.
Alafu unaonekana wewe ni mgeni mtaa huu.
Mimi si mwenyeji sana, lakini tu yaisha, nitamwambia siku nyingine.
Poa. Seti yenyewe ni hii mwanangu hapa, kutoka hapa mpaka kule hapo hivyo eh.
Ah, mwanangu tuichangamkie basi, alafu fanye mambo yetu kabisa.
Basi cheki.
Ah.
Eka hapo, mimi naacha na hapo.
Safi, mbona mwanangu haraka tu?
Afuli.
Lakini vipi mwanangu? Mbona kambi ule mtoto mmemind na kuona wasiwasi, yani sikuelewi. Umepagawa nini?
Wewe mwanangu acha tu.
Eh?
Nimefika mbali sana.
Chapa mchongo kwanza, tafuta pesa bro.
Ule mtoto mwanangu kanivuruga kichwa.
Eh? Tuendelee basi, alafu hiyo tutaongea.
Mazo on the beat. On the beat.
Sasa mwanangu huku. Sidhani kama tutaweza pata dili, lakini kule chini timboni kule.
Hata tucheki madili kule timboni hatuwezi. Acha tucheki cheki tu bro, tuone kama tutapata dili. Hatuwezi kosa dili huko stage. Ah bro.
Ah.
Yule si yule madam moja.
Ambe ni yeye.
Kwani yeye?
Sasa cheki mwanangu.
Vipi?
Unajua yule madam mimi ni mind ya ndege.
Ah, basi mwanangu wewe jitetee, mbona? Jitetee.
Hebu acha nifuate.
Safi mwanangu, wewe jitetee.
Eh, mambo. Za muda. Unanikumbuka lakini?
Oh. Nakukumbuka. Ni yule ambaye nilikupisha pale.
Eh, huyo huyo. Huyo. Sasa cheki. Unajua acha niseme saini kwa haraka. Lakini unajua ile day nilipokuona.
Yes. Hello? Oh. Sawa, nakuja. Samahani, nipe simu yako nikuwekee namba yangu utanijua.
Basi.
Ah, Sijui yule bro sasa najitetea vipi pale. Yule bro namwaminia, lakini saa zingine lakini namkubali yule dogo langu, najua ataniletea mazuri.
Sawa, shuka. Utanicheki.
Tena hii namba inapatikana anytime.
Iko sawa namba. Wewe piga sawa.
Basi sawa.
Ah, poa.
Nimeshapata namba yake. Ah, kwisha.
Ah, mwanangu Rasho.
Poa.
Eh, naona tung'ang'ana lakini kwani alafu bro, kwani ilikuwaje kuhusu yule mtoto mkali yule pale?
Da, kuhusu yule mtoto alinipea namba.
Nakupea namba?
Eh, lakini sijamgongea.
Eh, sasa bro, unaje maisha haya? Alafu yule mtoto niliona ni kiskali ile. Yule dogo anaweza kutuvusha ukiongea naye vizuri.
Acha, sijui ni mkoli sahihi hapa ama tufanye kazi.
Ndugu, kama waweza mkoli, wewe mkoli kwanza, kama tunaendelea tujue yule anaweza kutupa mchongo fresh yule baba.
Ah,
Eh, anaweza kutupatia mchongo, yani mwenyewe ukashangaa tu.
Lakini mtu wangu, wamwonaje yule madam?
Inaita?
Eh.
Ndio naye.
Hello? Tunaweza kutana tu pale uliponipea namba. Basi sawa. Okay, sawa. Oh, mwanangu.
Niambie.
Ah, fomu imejipa sana.
Au sio?
Tumesikia mwenyewe.
Basi anasemaje?
Cheki. Tufanye kazi haraka haraka, turushe hayo mawe pale, alafu nikakutana naye fresh.
Ah, mwanangu hata twende tayari sasa. Mwanangu mchongo ndio huo sasa. Eh, kang'ang'ana mpaka lini? Yaani ukifika pale tu mwanangu moja kwa moja.
Ah, lakini mwanangu ule mtoto.
Eh?
Ah, we.
Mwanangu mimi naona hata tuende tu.
Itaringa sana mtaani.
Twende mwanangu.
Mtoto kama mimi anamiliki kitu kali.
Usijali bro.
Mwenyewe tu.
Alafu no.
Hii kazi mwanangu tuachane nayo hapa.
Mwanangu mimi naona tuwahi mwanangu.
Basi.
Eh, usi. Oh. Ah, mwanangu itabidi tuwahi bwana.
Ah, Basi sawa.
Eh, tuwahi. Arudi tu hapa.
Kazi yenyewe hii.
Ah. Mwanangu hapa.